Acha lo mbaya Mwambino. Acha lo mbaya Mwambino. Rayvanny amjui ujue Diamond vizuri.
We Rayvanny?
Yeah. Anayemjua Diamond vizuri ni Makonde peke yake. Ndio maana Mwambino amsumbui Makonde. Mwambino amsumbui Makonde. Na anajua jinsi gani ya kumtia wapi KO.
Wewe Makonde anajua siri zote za Mwambino.
Ana data zote za kazi, za nje ya kazi, za waganga wao.
Kwa hiyo jeuri yote ya Harmonize ni kwa sababu anamjua vizuri Diamond Platnumz.
Sasa wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli wewe? Nimependa ulivyoondoka Rayvanny. Nimependa kabisa, nimependa, ninavua hadi miwani. Nimependa ulivyoondoka uchafuni.
Na keep up banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.
E bwana, leo tumeamua tumtafute meneja Dingano wa Konde tuzungumze issue ambayo inaendelea kwa sasa kati ya mwanamuziki Harmonize pamoja na Rayvanny. Bila shaka wengi imeona kwenye mitandao Rayvanny na Harmonize wanaonekana kabisa wamemaliza tofauti zao. Sasa nikaona nimtafute meneja Dingano wa Konde anazungumziaje Harmonize na Rayvanny kumaliza tofauti zao, au sio? Meneja Dingano, ni aje?
Kama kawa mwanangu.
Shwari.
Yote.
Jambo kubwa ni kwamba Rayvanny na Harmonize wanaonekana wamemaliza tofauti zao. Sasa meneja Dingano, ni kweli kwamba Rayvanny na Harmonize wamemaliza tofauti zao? Kwa sababu tunaona kabisa Rayvanny amemfollow back Harmonize na Harmonize ndio alikuwa wa kwanza kabisa kumfollow Rayvanny. Sasa meneja Dingano, ni kweli kwamba Rayvanny na Harmonize wameyamaliza?
Naamini kuna kitu kikubwa hapa kitakuja kutokea. Sasa ndo huu mwaka ndo mjue kabisa huu mwaka itakufa jitu.
We
Mimi nakwambia huu mwaka itakufa jitu. Mwambino ndo biashara yake imeishia pale. Ndio maana amemsainisha yule mtoto.
Mwambino, ngoja kwanza, Mwambino baada ya Rayvanny kuondoka.
Biashara yake ndo imeishia pale. Yes. Alikuwa anamfunga funga tu kamba mtoto wa watu.
We
Yeah, mtoto wa watu anakuwa na nuru muda mwingine, anashindwa kufanya vitu vya maana kwenye media, anashindwa kuwaita waandishi wa habari, anashindwa kupiga press. Anamwogopa Mwambino maskini ya Mungu.
Rayvanny alikuwa anamuogopa Mwambino
Na hata kama ingekuwa wewe lazima muogope bosi wako. Si ndio? Yeah, vitu kama hivyo. Na Rayvanny kitu kikubwa ambacho kimemfanya ngatuke zaidi zaidi, alijua moja kwa moja kwamba huyu blow kumbe anataka mimi kunikandamiza anipoteze moja kwa moja nisiwe kama Harmonize.
aondoke pale
Kwa sababu haiwezekani dogo ngoma yake imefika namba 2 trend. Ndani bado masaa kadhaa tu. Si ndio? Kama kweli Mwambino anampenda Rayvanny, kwa nini alimtolea ngoma ile siku?
kwenye trending,
Yes. Kwa nini alitoa ngoma afu ngoma yake kakamata, afu Rayvanny ikashuka ikashuka mara kushuka. Acha lo mbaya Mwambino.
eh?
Acha lo mbaya Mwambino. Na yeye vile vile atajidanganya kwamba hao vijana wangu nimewaandaa mimi, sawa tu.
Atajisifia huko,
Atajidanganya, sio kujisifia.
wametoka kwangu hao,
Kujisifia unachukua milioni 800, unajisifia huko milioni 600. B 1.4 kwa msanii wa kibongo bongo, Aswa Harmonize na Rayvanny wana hela gani maskini ya Mungu? Sikutaka kuwaua na pressure tu watu. Wazazi wao hawajai kuisikia hiyo pesa kwenye masikio wala kwenye macho.
wanatozwa tu.
Unatozwa tozwa kijinga jinga tu.
Kwa hiyo sasa hivi Rayvanny chui amekubali muziki wa Konde Boy.
Mimi mwenyewe nimemkubali. Nilikuwa simpendi kila siku sikuwa namkanyaga hapa. Pimbi anisamehe kidogo. Nilikuwa nakiongea mimi kipindi kile nilikuwa namaanisha haya ndo nataka mimi haya.
Okay.
Kwa hata brother Pimbi mwenyewe atanisamehe akinisikiliza. Nilikuwa nakanyaga vile awe na hasira, atoke kule. Kule ni unyonyaji tu. Ni ubepari tu.
Kule
Mbambamba kibao mle ndani.
kule kule kule
Ukitaka kutoka milioni 800, bilioni 1. Mbona kuna mkataba upo? Mimi nilishaongea. Sasa utafanyaje?
Rayvanny ametoka kwa Diamond Platnumz na tumeona Rayvanny tayari kabisa ameshamfollow Harmonize. Tutegemee kumuona Rayvanny anafanya jambo na Harmonize.
Kubwa tena zito. Kubwa na zito na halina hata muda. Suni. Muda si mrefu. Hivi wewe ukichanganya hasi na chanya unapata nini? Short. Si ndio? Sasa ukishamchanganya Rayvanny na Harmonize, halafu hawako wasafi, kila mmoja ana lebo yake, ana mipango yake. Wewe hilo bomu zito hilo. Hilo nuclear hiyo jua. Likitimbuliwa hapa tutafuta jitoli.
Kwa Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba muunganiko wa Rayvanny na Harmonize, huenda muunganiko huu ukamtetemesha Diamondplatnumz.
Platnumz tayari kashatetemeka kitambo. Harmonize kashamtingisha sana tu, bado kummaliza tu. Ndio maana anakuja na Rayvanny. Wamalize shughuli, wabaki wao tu mjini hapa. Tunywe juisi na mrija sisi.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa kunywa juisi na mrija.
Mi Rayvanny na Harmonize bato lao likiwa moja ni mwendo wa kula kuku na mrija tu hapa mjini. Kuna kingine?
Mzee wa anaumwagilia moyo, mzee wa anaumwagilia moyo kashang'atuka sasa. Hatujaona aseme chochote kwenye mtandao, kanyamaza mpaka leo.
Ukitaka sema nini? Kama uko pamoja na Makonde, wewe ubaridi tayari wa kwako.
We.
So amemfollow na amemfollow. Rayvanny atoe ngoma hapa. Wamefollow hapa. Rayvanny atoe ngoma. Ubaridi huu hapa. Kaja kwa mtu mwenye nyota zake. Kaja kwa mtu ambaye anamjua Mwambino kindakindaki.
Kwa hiyo Rayvanny kaja sehemu sahihi.
Safi kabisa. Rayvanny amjui ujue Diamond vizuri.
We, Rayvanny?
Yeah. Anayemjua Diamond vizuri ni Makonde peke yake. Ndio maana Mwambino amsumbui Makonde. Na anajua jinsi gani ya kumtia wapi KO.
Kwa hiyo Makonde anajua siri zote za Mwambino.
Ana data zote za kazi, za nje ya kazi, za waganga wao. Utamtetelesha vipi Harmonize? Mwijaku anaongea kila siku, hao watoto wanamuomba Mungu tu kwa sababu kama Rayvanny yule, Mungu sana anamuomba. Unakumbuka taifa la Rayvanny dondoka pale? Unakumbuka? Sasa mfuate Mwijaku atakwambia kwa sababu gani. Dogo kwa sababu ana misalaba misalaba ile naye Mungu Mungu sana. Tofauti na hapo. Nimependa ulivyoondoka Rayvanny. Nimependa kabisa, nimependa, ninavua hadi miwani. Nimependa ulivyoondoka uchafuni. Safi kabisa. Shout out. Ila ninachokushauri, kaa na Makonde, muwaze mawazo ya kutoka Bongo. Mziki wa Bongo, kibongo bongo hapa mmeshateka sana mziki mpaka Mwambino sasa hivi ana nyimbo. Watakuwa mteke nyimbo za maana nje, makolabo ya maana nje, mnashirikiana kolabo hata mtu tatu. Anaanza Harmonize, anakuja Rayvanny, anakuja na Mnyamwezi wa Nigeria baridi tu. Yeah, anakuja Rayvanny, anaanza Harmonize, anakuja na Mnyamwezi kutoka Marekani fresh tu. Tunachotaka si mziki ufanyaje? Ubaki na wasanii kibao, usibaki na msanii huyu mmoja. Kwa hiyo nimependa Rayvanny. Shout out. Safi sana.
Kwa hiyo sawa.
Na nimekufollow. Jana nimekufollow.
Umemfollow kabisa.
Kabisa. Naangalia comment ya Meneja Dingano pale chini. Na naona.
Kwa hiyo Rayvanny hamjui vizuri Mwambino.
Rayvanny angekuwa anamjua vizuri Mwambino asingekuwa anamlililia vile. Anamhangaisha hangaisha. Anayemjua vizuri uone. Amepeleka leta tu, nataka nitoke full stop. Njoo anije kufanya nini huko bana? Sema unataka kiasi gani? Unaona mwanaume wewe? Mwezi mzima watu wataki kujibu barua. Wewe mwanasheria nenda kawaambie bana wasaini ile barua. Wataje wanachokitaka wao, mimi nitawapa. Wakakurupuka. Milioni 500. Wakaona nyingi. Walivyomaliza dogo bado 100 walienda kupiga show sijui kwa Bana Boy Zimbabwe sijui wapi sijui uenda kuperform sijui uwanja wa Taifa hapa sijui kwa nacheza sijui nini umeperform 100. Baridi tu 100 hiyo hapo. Timu.
Kwa hiyo jeuri yote ya Harmonize ni kwa sababu anamjua vizuri Diamondplatnumz.
Sasa wewe una akili kweli wewe? Mavoko yuko wapi? Lava Lava yuko wapi? Queen Darleen yuko wapi? Harmonize anamjua kindakindaki Mwambino. Waganga wote anawajua.
Ndio jeuri ya Makonde hiyo.
Makonde nyota yake anang'aa wewe. Mwambino mwenyewe katulia. Kwa hiyo mimi nadhani Rayvanny huu ndo muda wako. Kaa na Makonde, kaeni chini, mpige kitu cha kimbea na cha kitaoli. Safi kabisa, mambo yatakuwa mengi. Na huu mji utatulia huo.
Sawa.
Na mimi naamini waandishi wote watakuwa kwenu, media zote zitakuwa za kwenu. Hadi wao machawa wao watakuwa kwenu.
Sawa.
Na wala usipate shida, Mwijaku huyu hapa kasha kuja. Kaanza mambo yake.
Okay. Sawa.
Kwa mpwangu Rayvanny, tulia. Usimsikilize Chibaba, usimsikize Mapua, usimsikize Mwijaku, usimsikize mtu yote. Kama umetoka Wasafi, stand.
Simama.
Simama. Tafuta watu wako wenye pesa wa aina gani, wako wapi? Wafuate, waelekeze. Watakusapoti. Hii nchi na matajiri, hii nchi na watu wenye hela. Na wanasapoti vijana wao, na wanapenda wasanii wao, na wanapenda wana michezo wao. Ila ukikaa sehemu ukibanwa, hao matajiri wanashindwa kuja kukutoa kwa sababu wanaogopa kugombana na huyo mtu aliyekuteka wewe.
Bosi wa bosi.
Kwa hiyo ng'atuka kwanza mwenyewe, mambo yaende sawa. Kwa hiyo Rayvanny, shout out, nimependa. Nitakufuatilia kila sekunde. Na Pimbi anisamee. Nilichokitaka mimi ndio hichi. Na nami hata yeye Pimbi naamini kelele zote akazopiga akichokitaka yeye kwa Rayvanny ndio hichi.
We.
Sijui upande wake, lakini naamini Rayvanny kama ametoka Wasafi, Pimbi kafurahi.
Pimbi?
Kafurahi.
Rayvanny kutoka kule.
Isikia kweli kama akatoka kwa wale wachafu wenye roho mbaya, mbambamba. Pimbi ana enjoy, atalukaluka kama maharage ya Mbeya. Anajua kabisa umaskini bye. Cha kwao kitakuwa cha kwao, kidogo kitakuwa cha kwao, si ndio? Aache roho mbaya Mwambino. Aache roho mbaya Mwambino. Rayvanny amjui ujue Diamond vizuri.
We, Rayvanny?
Yeah. Anayemjua Diamond vizuri ni Makonde peke yake. Ndio maana Mwambino amsumbui Makonde. Mwambino amsumbui Makonde. Na anajua jinsi gani ya kumtia wapi KO.
Wewe Makonde anajua siri zote za Mwambino.
Ana data zote za kazi, za nje ya kazi, za waganga wao.
Kwa hiyo jeuri yote ya Harmonize ni kwa sababu anamjua vizuri Diamond Platnumz.
Sasa wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli wewe? Nimependa ulivyoondoka Rayvanny. Nimependa kabisa, nimependa, ninavua hadi miwani. Nimependa ulivyoondoka uchafuni.
Na keep up banjo moja verse tatu, piga kodi mbili na che moja, domo kaya fero. Siponisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena unipi? Kuvaa pendeza hawaamini na dhiki. Eti nkicheka wanadhani niko freshi. Huko nilipotoka bala tupu mkosi. Naangalia PTV au vibana usikose. Knock knock, I'm out.